Aliiona Simba bora msimu uliopita, kwangu mimi namkatalia. So ingekuwa ni Simba bora ingechukua hata ubingwa wa ligi au FA, lakini ilipoteza makombe yote na kelele zilikuwa ni nyingi kwamba Simba imeshuka. Lakini kwa nini walitana kwenye mechi za kimataifa na hizo mechi kubwa ikiwemo mechi ya dabi? Ni kwa sababu wachezaji wa Simba huwa wana react kwenye mechi kubwa, huwa wana react, na ndio kitu ambacho kinanipa confidence hata kuelekea mechi ya ASEC Mimosas. Huku kwenye ligi nafanya vibaya dhidi ya Namungo, sijui dhidi ya JKT, lakini mara kibao tumeshuhudia hii Simba linapokuja swala la kimataifa, kila mchezaji anakuwa tayari kupambana na wanapata matokeo. Tunazungumza Simba ambayo ina struggle kwa kipindi cha miaka 3, lakini imekuwa inafika robo finali. Huku kwenye ligi inasuasua, lakini Champions League Confederation wanafika robo finali, tena wanazifunga timu kubwa. Why? Ni kwa sababu ili ushinde mchezo wa mpira wa miguu hauhitaji quality tu ya wachezaji, unahitaji intensity na utayari wa wachezaji na approach ambayo ni sahihi kuelekea mchezo husika. Na kwenye hiyo scenario naamini Simba ni one of the best, yani kutengeneza approach ya mechi moja na kuja na mpango mkakati wa kushinda. Naamini wachezaji wa Simba wanakuwaga na huo utayari mara kibao. So hata this season mechi kibao hapa ungemuuliza Nasri dhidi ya Al Ahly, tulikuwa tunazungumza hapa, Nasri asingekuambia Simba wanapata point. I'm telling you. Dhidi ya Al Ahly, Nasri asingekuambia Simba wanapata point. Lakini Simba walienda kupata point kule. So kimsingi mimi ninaamini Simba pamoja na kwamba ana struggle kwenye ligi, lakini linapokuja swala la Champions League huwa wanabadilika, kwa sababu rekodi hazidanganyi. Mara kibao wamekuwa wanabadilika na matokeo yanapatikana. Linapokuja kwenye swala la ligi huku tutaendelea kuzungumza madhaifu yao, kwa sababu kuna wakati wamekuwa wanacheza below, lakini Champions League kila mchezaji huwa anatana na kuweka performance bora. That's why wamekuwa wanafika robo finali back to back.